Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amewatahadharisha viongozi dhidi ya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Raila alikashifu matamshi ya chuki yanayodaiwa kutolewa na seneta wa Meru Mithika Linturi wakati wa mkutano wa hadhara huko Eldoret hapo jana na kusema kila Mkenya anapaswa kujihisi salama na huru katika kila pembe ya taifa hili.
Azimio, Azimio.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa katika kanisa la Kianglikana la St John katika sehemu ya Mwimuto, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Alikuhudhuria ibada ya Jumapili kwa kumbukumbu ya wake wa wapiganiaji uhuru. Hapa ambapo Odinga alikashifu matamshi yaliyotolewa wakati wa mkutano wa hadhara mjini Eldoret, akisema yanaweza kuibua hisia za chuki na hofu miongoni mwa Wakenya.
Kule bonde la Ufa watu wameuawa huko, watu waliuawa, wengine walikuwa naitwa kwekwe, hata kwekwe tutang'oa, wengine wanasema ni madoadoa, hutaki kuona. Ukisikia lugha hiyo ukirudi tena kama jana, tunasema hapana, hatuwezi.
Odinga alisema kila Mkenya yuko huru kuishi katika eneo la taifa hili bila kujali rangi, kabila au dini.
Hate speech. Ati Wahindi ni wa Kenya, Waarabu ni wa Kenya, Wazungu ni wa Kenya, Wakikuyu ni wa Kenya, Wajaluo ni wa Kenya, Wakalenjin ni wa Kenya, Wakamba, kila mmoja. Tunataka kuheshimu na kupenda Wakenya wote, na kila Mkenya anaweza kuishi upande yoyote katika taifa letu bila kutafuta ruhusa kwa mtu mwingine.
Alikariri haja ya kuhakikisha watu waliotoroka makwao wakati wa ghasia za ndani kwa ndani wamerejeshewa ardhi yao.
IDPs, hatutaki kuona vitu kama hiyo. Tutahakikisha kwamba watu wamerudishwa kwa mashamba yao pale ambayo walikuwa wametolewa.
Odinga alisema vyumba vya mateso vilivyokuwa katika jumba la Nyayo jijini Nairobi vinapaswa kufanywa kuwa makavazi kwa ukumbusho wa mashujaa wa uhuru. Nancy Okware, Darubini.